Mpenzi mtazamaji wa DM News TZ, ni moja kwa moja tuko kwenye ofisi hizi za Orbit Security ambapo tumekuja kuzungumza na mkuu wa kitengo cha utafiti kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuwahabarisha wadau juu ya uwepo wa Orbit Security na shughuli zake ambazo wanazifanya. Kwa hiyo sisi kama DM News TZ tuko hapa ili kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Sasa ninakupeleka kwa mkuu wa kitengo cha utafiti, ye mwenyewe atajitambulisha, lakini pia atazungumzia sasa kazi na shughuli ambazo zinafanywa na Orbit Securities.
Kwa majina naitwa Fortius Rutabingwa, ni mkuu wa kitengo cha utafiti hapa Orbit Securities. Orbit Securities ni kampuni ya wakala soko la hisa, kampuni ambayo inapata leseni yake kutoka kwa mamlaka ya soko la mitaji na dhamana CMSA ili kutoa huduma za ushauri wa uwekezaji pamoja na kufanya biashara kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hizo ndio shughuli zetu. Na pia upande mwingine wa shughuli ni katika kuwashauri wajasiriamali au makampuni mengine ambayo yanataka kutafuta mtaji kutoka kwenye soko la hisa. Orbit Securities ni kampuni ambayo ilianza soko lilipoanza. So kama unavyojua soko la hisa lilisajiliwa mwaka 1996, lakini likaanza biashara mwaka 1998. Kwa hiyo Orbit Securities ni kati ya kampuni wakala ambao na wenyewe ni waanzilishi. Kwa hiyo tuko sokoni miaka 25 katika kufanya hizo shughuli za ushauri katika uwekezaji, lakini vile vile na kufanya biashara kwa niaba ya wateja kwenye hilo soko la hisa. Soko la hisa tulipofanya mageuzi ya kiuchumi na kifedha Tanzania, ni kwamba ilifikia mahali ambako sasa waliona ni vizuri kuwepo na makampuni ambayo yanaitwa makampuni ya umma. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana pesa za akiba, ambaye anaweza akawekeza akawa na akiba yake binafsi, na yeye anaweza akashiriki kwenye kumiliki hayo makampuni ambayo makampuni ya naweza nikasema makampuni yanayoendesha uchumi. Na kama unakumbuka kwamba makampuni mengi ambayo yaliingia kwenye soko la hisa mwanzoni yalikuwa ni ya serikali. Kwa serikali ikaamua kuyabinafsisha kwa kuuza hisa zao kwa umma, kwa watu binafsi na kwa mashirika. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana akiba ambaye anataka kuiwekeza, ikawa ni njia nzuri zaidi ya ile akiba yake kuiwekeza ili iweze kumletea faida. Kwa mtu ambaye anakuwa amenunua hisa kwenye hiyo kampuni, naye ni mmiliki kwa kile kiwango ambacho amewekeza, kwa hiyo atatakiwa kupata naye faida kama ile kampuni ikitengeneza faida. Lakini kwa sababu soko la hisa kuna nguvu za ugavi na utashi, ni kwamba zile bei huwa zinabadilika. Faida nyingine ambayo anaweza akaipata yule mwanahisa ni kwamba ule uwekezaji wake bei inaweza ikaongezeka. Kwa hiyo ukakuta 100,000, baada ya miaka kadhaa bei ikawa imeongezeka, unaweza ukaamua kuuza ukachukua faida. Kwa ufupi hizo ndio faida ambazo ziko kwenye upande wa soko la hisa. Lakini vile vile kwenye soko la hisa kuna bidhaa nyingine. Serikali huwa inakopa kwenye umma au kwa umma kwa kutoa hati fungani. Na zile hati fungani zikitolewa zinaorodheshwa kwenye soko la hisa. Kwa mwekezaji ambaye anakuwa ameinunua wakati wa mnada wa awali ana uwezo wa kuiuza kwenye soko la hisa. Kwamba ukinunua hati fungani miaka 25, sio lazima ukae nayo miaka 25. Kwa sababu imeorodheshwa kwenye soko la hisa, unaweza ukaiuza sehemu au ukaiuza yote. Kimsingi Mtanzania yeyote ambaye ana umri chini ya juu ya miaka 18 anaweza akaingia, hakuna masharti magumu. Unachotakiwa kuwa nacho kwa mfano kwenye soko la hisa ni kwamba uwe na kitambulisho. Basi sisi tunakujazia form, tunakufungulia account kule kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ukishafunguliwa account muda wote unaweza ukawekeza. Labda kwenye soko la hati fungani huko ndo unahitajika uwe na picha moja, kitambulisho pamoja na TIN. Tunakufungulia account kwa muda wote unaweza ukawekeza. Labda kwenye soko la hati fungani zile za muda mfupi kiwango cha chini cha kuanza nacho ni shilingi 500,000. Ila zile za muda mrefu miaka 2 na kuendelea, hiyo kiwango cha chini ni shilingi milioni 1. Lakini kwenye soko la hisa kimsingi hamna kiasi kiwango cha chini. Unataka kununua wakati wa kwenye soko la hisa hata shilingi 10,000, 50,000 unaweza ukaanza kuwekeza. Kiwango cha chini huwa kinawekwa tu pale ambapo kampuni inauza hisa kwa mara ya kwanza, kwenye kitu kinachoitwa IPO, Initial Public Offer. Pale ndio wameweka kidogo kile kiwango cha chini cha kuanzia. Lakini kwenye soko la upili au secondary market, kiwango chochote unaweza ukajiwekea tu. Kwa vyombo vya serikali naweza nikasema ni ndio wanaotupa leseni ya kushiriki kwenye hizi kazi tunazozifanya.
Mfano, mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA ndio inatupa leseni ya kushiriki kwenye soko la hisa. Kwa wale ni regulators wetu, kwa tunakuwa tunawapa taarifa mbalimbali tunavyoendelea, na inabidi tufanye kazi kulingana na ile misingi ambayo wametuwekea. Kwa mfano vitu kama gharama za kuwatoza wanaoshiriki kwenye soko la hisa, lazima tufuate kile kiwango ambacho mamlaka ya masoko na mitaji wamekiweka. Na kwa upande wa Benki Kuu, wale ndio wanaotupa sasa kile kibali cha kushiriki kwenye ule mnada wa hati fungani. Kwa maneno na yeye kabla hajatupa hicho kibali ni kwamba wanatakiwa kukagua kwamba shughuli zetu tunazifanyaje, tuna vitu vyote vinavyohitajika kwenye corporate governance. Kwa mamlaka za serikali ndio zinatusimamia kuhakikisha kwamba ile huduma tunayoitoa kwa wanahisa au kwa wawekezaji inaendana na ile misingi iliyopo ya soko rasmi, ili watu wasije wakatapeliwa au wakafanyiwa kitu kingine chochote.
Umuhimu wake ukoje kuingia huko kwenye eneo hilo la hisa, na hasa kwa Tanzania?
Umuhimu kwa sababu watu wote tuko kwa shughuli za kiuchumi za kutafuta. Sasa kwenye shughuli za kiuchumi, kwenye nidhamu yako ya pesa, ni vizuri ukawa unajiwekea akiba pembeni. Kwa hiyo swala la kwanza la kuweka akiba haitakiwi kuishia kwenye kuweka akiba. Ile akiba inabidi sasa uanze kuiwekeza. Sasa ukiweka akiba bila kuiwekeza, inaweza ikaliwa na mfumuko wa bei, hata wewe ukaitumia kwenye mambo mengine. Kwa ndio maana unapoweka akiba ni lazima uiwekeze. Kwa sasa ndio imekuja soko la hisa kwamba ni njia nzuri ya ile akiba yako kuiweka na angalau ikadumisha ile nguvu yake ya ununuzi. Kwa sababu faida utakayoipata kule kwenye soko la hisa au kwenye hati fungani mara nyingi inakuwa iko juu ya mfumuko wa bei. Kwa hiyo ni uwepo wa soko la hisa unamsaidia kila mtu, awe mtu binafsi, iwe kampuni, jinsi ya kuwa na nidhamu ya pesa lakini na kuziwekeza hizo pesa vizuri. Wakati anatafuta jasho kutafuta pesa nyingine, lakini zile pesa zake na zenyewe ziko mahali salama na zinaongezeka. Kwa ujumla wake ni kwamba waendelee kutafuta taarifa, na kama kweli wanataka kushiriki kwenye hii biashara ya madini, wajue sio biashara ya haraka haraka, ni kwamba unaingia mwaka huu mwaka kesho unapata faida. Wajue kwamba ni safari ndefu na inahitaji uvumilivu, lakini mwishoni inalipa. Kwa sababu sio kama angalia GGM sasa hivi anazalisha kwa kiasi kikubwa. Kabla yake ilikuwepo kampuni ya utafiti ambayo imekaa pale zaidi ya miaka 10 inatafiti kabla ya kufikia ile stage waliofikia GGM, unaona kama wanazalisha. Hata Barrick kabla hajafika pale Bulyanhulu au North Mara zilikuwepo kampuni za utafiti zimezika sana pesa pale mpaka ikafikia point ya kuanza kuzalisha. Kwa hiyo watu wajue kama unataka kuingia kwenye sekta, sawa, kuna bahati unaweza ukaingia mwaka huu, mwaka kesho ukapata mzigo mkubwa, sawa, lakini uwe tayari kukaa kwa muda mrefu ili mradi unawekeza kutokana na taarifa. Na madini ni sayansi. Taarifa unazipata, unapiga hesabu za kuyachukua huko kuyaleta sokoni, kama gharama za kuyatoa ardhini kwa kuweka sokoni iko chini, utauza kwa faida. Kwa hiyo hesabu zote ziko wazi, ziko wazi. Ni kazi kubwa, lakini inahitaji uvumilivu na mpangilio mzuri, na of course kuwatumia wataalamu. Sisi Orbit tutakushika mkono kwa database tulionayo na kwa taarifa tulizonazo na wadau wengine ambao tunashirikiana nao nje ya nchi, angalau tuna uzoefu, tunajua njia jinsi inavyokuwa na utaalamu upi unaohitajika hiyo sehemu. Sababu uzuri wa bidhaa hizo ambazo watu wanachimba kama dhahabu, kama kopa, demand yake iko obvious, inajulikana. Kwa hiyo sisi tutakachokusaidia kukupa ni kuleta wataalamu, kama una kiwanja, kuleta watu ambao ni explorer, ni wale watafiti ambao wana vyeti kamili, ambaye akikaa pale akipiga ripoti yake, akitoka na ile ripoti yake, ile tayari itakuwa ni pesa. Kwa hiyo siwezi nikasema takupa uhakika, ila uhakika ambao tunaweza tukakupa ndio kupata taarifa zilizoko pale chini. Huko mbele zitabakia riski nyingine, hatari nyingine, kwa sababu tujui bei ya shaba itapanda na kushuka namna gani. Lakini angalau kutoa ule mzigo kule chini kuweka mezani kwa gharama nafuu au kwa gharama ambazo Ni ndogo kuliko kuuza, hiyo unaweza ukaipata tu kwa ile ripoti ambayo nakuwekea pale mezani. Kuna namba ya simu ambazo labda nitazitaja sasa hivi, ambayo ni namba yangu 0620 650 616. Hiyo ni namba yangu moja kwa moja. Lakini vile vile tuna website, tuna kwenye social media tupo kwa hilo jina la ORBIT Securities. Hizo zote ni njia ambazo wanaweza katupata. Lakini kwa hiyo namba akinipigia mtu muda wote, ina WhatsApp, naweza nikampa maelezo zaidi.
Mtaalamu mtafiti wa kampuni hii amezungumza mambo mengi. Sasa mimi nisikumalizie uhondo, wewe mwenyewe pata fursa na wasaa wa kufuatilia YouTube channel yetu ya DM News. Tutayapata matangazo haya moja kwa moja kutoka ORBIT Securities. Mimi niliokuwa nakuletea matangazo haya, usisahau niite afisa masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.